Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto
Mrembo wetu.
akiwa huko Nigeria. Nigeria bwana, sasa hivi tunaweza tukasema kwamba yupo kwa bahati mbaya kwa sababu ndege ilimuacha.
Ilimwacha.
Alikuwa anatarajia kuja Tanzania lakini bwana ndege ilimuacha bwana.
Imemwacha.
So na ukimisi ndege maana yake hadi usubirie tena awamu nyingine, au sio?
Subiri tena. Kweli kabisa.
Sasa Hamisa akiwa huko Nigeria bado amezidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo kwa namna moja au nyingine au ukitafakari ujumbe huu una maana fulani.
Kweli
Hauwezi tu mtu ukaandika jumbe ambao hauna maana, au sio?
kabisa. Kuandika ujumbe ambao yaani ukajiandikia tu kitu ambacho hakina maana yoyote ni vigumu sana.
Yeah. Ni vigumu sana,
Kwa hiyo mtu ukiona kaandika ujumbe fulani, basi ujumbe unamlenga yeye, ni wa kwake au wa mtu fulani.
au unafundisha mtu kufanya kitu fulani.
Kabisa.
Ni kama tu ambavyo alivyo rafiki yake Tanasha, yeye pia ameweza kuposti ujumbe, nadhani tumekuletea, tumekusogezea, tukakusomea na baadhi ya comment za watu. So huyu pia naye ameweza kufanya hivyo hivyo. Yeye bwana Hamisa Mobetto amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba my soul is on budget.
My soul is on budget.
Yeah, my soul is on a budget. Kwamba nafsi yangu iko kwenye budget. Nafsi yangu iko kwenye budget. Anasema kwamba I can't afford negativity, kwamba siwezi
Kuhimili.
kuhimili mabaya au tunasema zile mawazo ambayo ni potofu, mawazo ambayo hayajengi, ni ya kubomoa.
Okay. Mawazo mabaya ambayo hayajengi, ya kubomoa, ya kumharibia mtu fulani.
Anasema kwamba siwezi kuhimili hilo, lakini vile vile siwezi kuhimili doubt.
Hofu. Nini doubt ni kama
Doubt, unamdoubt mwenzako, yani kwamba unakuwa na mashaka na mtu fulani.
wasiwasi zile.
Mimi na doubt na wewe bwana, na wasiwasi sana na wewe, na kuhofia na hofu na wewe.
Okay. Okay.
Hiyo tunasema kwamba mimi siwezi. Huyu Hamisa Mobetto anasema kwamba hawezi kuafford doubt, hawezi kuafford drama za watu, za mpenzi.
Za watu mitandaoni.
Unaenda kwa Hamisa kumbe ni muongo.
Hawe sio mvumilivu.
Sio mvumilivu. Mtu fulani ambaye labda umeenda kwa Hamisa kwa ajili ya lengo fulani, mtu fulani labda ambaye unaenda kwa Hamisa kwa ajili ya kupata kitu fulani, namfanyia drama.
Okay. Kweli.
So Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye bwana hawezi kuhimili hilo. Hamisa Mobetto anaweza akasema kwamba anaendelea kwa kusema kwamba I can't afford hate,
Chuki. Wenye chuki wanaomchukia si ni nini, mahaters wote.
kumsema vibaya, kumsema vibaya.
Kwa manake inaonekana sana yeye anataka kuja na slogan zake za kuwa anawablock watu ambao wanaonyesha ni mahaters.
Yeah.
Kwa sababu kwamba moyo wake.
I can't afford negativity. Hamisa hujui kuimba, Hamisa sijui nini nini nini, piga block.
Moyo wake. Sasa hivi maana yake ameshindwa, sasa amewavumilia, kimefikia kipindi sasa ameshindwa kuwa afford.
Sasa imebaki kwenye budget. Kwa mimi nataka hii na hii na hii na hii basi.
Sasa yani kwa sababu moyo wake. Yani asili moyo wake uko kwenye budget, nafsi yake iko kwenye budget. Hawezi kuhimili kuendelea kukaa na vitu ambavyo vilikuwa vinakuwa ni, kuna mahaters pale, kuna si drama za ovyo ovyo, doubt, anakuwa na wasiwasi na wewe huyu mbona vielekea huku mambo yake kama vile sio hayako sawa, hayanipendezi mimi.
Lakini vile vile Hamisa anaendelea kusema kwamba I can't afford bad vibes.
Bad vibes. Mizuka mibaya, mihemko mibaya.
Mzuka, mzuka, mzuka mibaya. Mihemko mibaya.
Hawezi kuendelea kuwa nazo. Kwa tutegemee wale ambao wanamsema sema sana mdada, mara tununu, mara pugi, mara nini, nini ile mara uwanga, wanaitaka nani?
Pugi. Mkorea. Mchawi.
Matunguli. Kwa manake wale wote hao ambao mnamtaga majina, mnaenda kwenye page yake mna comment, au page ambayo ni ya shabiki yake mna comment vitu kama vile, mtegemee asivi hizo negativity, hizo bad vibes, nini haters wote wale mweze mkaanza mkuchezea pini.
Piga block. Ni kama ambavyo alivyo Zari.
Mkawa ni mpole. Yeah, yeye huwa anaga mchezo. Hanaga mchezo. Yaani yeye ndo ashakata linki. Yaani mtu ambaye ukimzingua anakuzingua pale pale. Kwa sababu anakuambia yeye hata akipita kwenye post, kwenye page ya mtu akakuta unamuongelea vibaya, atapita na wewe kule kule. Anakuja kwake, Anakuangalia huyu nani, huyu Almasi kaniambia hivi na hivi kwenye peji ya Juma Lokole. Sasa huyu hapa kwangu naye kweli kanifongoja nitembee naye, anapita na wewe. Kwa hiyo zile ni kupunguza ma haters, watu wenye chuki ambao wanakuchukia nini, ili uishi vizuri. Wanasema mwaka unaenda kuisha, inshallah Mwenyezi Mungu akibariki siku 16 zilizobaki utaisha. Lakini sasa unaishaje sasa na unaanzaje mwaka mwingine? Kwa hiyo inabidi vitu ambavyo vilikuwa ni vibaya ambavyo umeishi navyo kwa mwaka 2021, 2020, basi vishie huku huku. Unapoanza mwaka mwingine uanze na maisha mapya. Nilikuwa na watu walikuwa wananichukia, kuna mtu alikuwa anafanya hiki na hiki, kuna watu nilikuwa naishi kinyonge sana mwaka ule, lakini sasa mwaka huu nitakuwa niingie na system mpya kabisa. Mwaka mwingine huu siku 365 zikija kuisha, mimi na watu wameshanizoea katika hali nyingine kabisa tofauti na ile miaka ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Kwa hiyo ndio maana huyu mdada ameweza kuwasanua kwamba hataki mambo sasa hivi ya bad vibe, si negativity, si nini dramas.
Kukosolewa kosolewa hovyo.
Kwa hiyo sasa hivi hataki nini
Mwaka 2021 watu naona wamejiandaa kupambana na maisha mapya kabisa.
ya kabisa. Unajua unapoambiwa ndio maana wanasemaga mwaka mpya na mambo mapya.
Na mambo mapya.
Kwa mtu unabadilisha system fulani. Kama ulikuwa unakula milo mitatu, piga hata moja hiyo mwaka ili uweze kwamba si bana nimeshindwa kujenga mwaka jana kwa sababu tulikuwa tunakula sana.
Kweli.
Sasa familia yangu mjiazali kwanza kula mlo mmoja. Mnakula katikati ya usiku na mchana, yani saa 10 na saa 11 hivi, saa 12.
Saa 9 hapo, saa 10.
Mnakula. Kwa maana yake chakula kinabaki cha usiku na cha mchana kinakuwepo. Kwa ili niweze kujenga, lazima ubadilishe system kulingana na mwaka. Kwa sababu kama serikali inakuwa na mipango ya mwaka fulani, mwaka 2021 tutakuwa tuna mpango wa kufanya kitu fulani.
Yep.
Basi na wewe uwe na mpango mwingine mwaka, usibaki vile vile, usiwe static, uwe dynamic. Yani leo unabadilika, kesho unakuwa hivyo, usibaki hivyo hivyo. Mwaka 2010 ulikuwa vile vile, 11 mpaka 20 huko vile vile, mwaka tena hivyo hivyo, watu watakushangaa. Kwa endana na wakati, dunia inakoelekea, nenda kule kule.
Kule kule.
Ila fanya vitu ambavyo ni vizuri, ni positive, sio negative. Dunia inapeleka hivi kwa mabaya, na wewe upite kule kule. Mazuri yale chukua, ishi nayo, yatakujenga baadaye.
Nakubali. Nakubali.
Kabisa.
Nakubali. Sasa Hamisa bwana ameamua we mwaka 2021 bwana unajiandaa kufanya nini bwana?
Bado sijafika, na nikishafika tarehe unajua ukipanga sasa hivi bana unaweza usifike bana.
Mipango huna?
Kwa ikishapata 31 nikafika tarehe 1 ile, hapo nikasema sasa huu mwaka umeingia. Sasa naanza kufanya hivi. Naanza na kama ni kuandika sehemu, naanza kuandika nitakuwa nifanye hivi, ninunue suruali mbili, ninunue t-shirt moja, mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Unaweka ratiba kwa hapo, nitakununua kofia, Sio kununua nguo kwa huu mwaka nitakuwa nifanye hiki, nitakuwa ninunue hata nianze kununua hata spare za gari, spare za gari kabla ya kununua gari unanunua hata gearbox ile la kubebea vifaa vya yani vyote vitu vya gari gari tu unanunua, unaweka pale tairi nini, maspana fresh, mwisho wa siku unakamilisha malengo.
Sio kila siku ni kununua nguo tu. Tai.
Maisha ni malengo bana, ila hadi tufike ndo tutapanga, sivyo? Unajua unaweza kusema 2021 itakuwa nifanye hiki na hiki na hiki, siku bado nyingi, siku nyingi sana. Shanga Mungu nyingi sana.
Hizo siku 16 hizi ni zaidi ya mwaka mzima.
Mungu akasema kwamba sasa vijana, Mungu akasema bana ndo kiama ni mwaka huu. Tukafika hii siku kesho, hata unakwambia jua likasimama likaganda, jua likaanza kesho, jua likatokea. Unajua ishara za mwisho wa dunia, jua itatokea magharibi ambako haitokagi siku zote. Mkiona hizo dalili mjue ndio kiama kimefika.
Watu wasianza kushangaa.
Kwa hiyo mkiona jua limetoka magharibi, jamani angalieni leo hii jua, ndo itakuwa ndo dalili.
Wakaanza kuitana, hey jamani, hey jamani leo, hey jamani. Hey. Wale wanaoelewa wale ni kupiga magoti.
Badala sisi tunaanza kuomba, kukimbia msikitini, tunakimbia kama kanisani, tunaanza kumwomba Mungu.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.